Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Salamia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya siku ya leo. Haya, msalamie tena, mwambie evangelist amekusalamia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Asubuhi ya leo nafurahia Yesu ametutenda maajabu. Tuko hapa kwa mkutano wa dikoni wa asubuhi ya leo, na Yesu nataka tutende mambo makubwa asubuhi ya leo. Haleluya. Asubuhi ya leo nimefurahia sana kwa sababu Yesu ametufanya tumekutana tena. Jinsi tulipoachana na wengine tumekutana, hii ni neema kubwa zaidi. Haleluya. Jinsi ninavyozungumza, kimbia nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Nataka tusemezane kwa kitu pale na Yesu atusaidie asubuhi ya leo. Ni Matendo ya Mitume mlango wa 12. Nataka tuanze mlango wa kwanza. Topic yangu asubuhi ya leo, kurudi katika maombi, kurudi katika maombi, kurudi katika maombi. Amen. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Tuanze na mstari wa kwanza. Biblia inasema, panapo majira yale Herodi mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akaona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku ya mikate isiyo na chachu. Alipokwisha kumkamata, alipokwisha kumkamata, imepotea kidogo lakini nimepata. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herodi alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwangusha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikaanguka mikononi. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Utaendelea kusoma papo hapo kwa sababu ni kirefu sana na sitaki kupoteza muda kwa kusoma kwa sababu ya urefu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Herodi alikuwa mfalme mwingine tofauti zaidi, kwa sababu Herodi wakati ambapo zilikuwa ni enzi za Herodi, alikuwa anaua mtu yeyote kwa sababu ya pesa. Mtu akiwa na pesa anaweza kukufanyia madharau. Mtu sasa hivi akiwa na pesa anaweza kudanganyishia umeiba kuku na akufunge miaka mingi kwa sababu hauna la kusema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye ni mnyonge duniani ni yule ambaye hana mahali pa kujiegemeza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa Herodi alikuwa na pesa mingi. Mtu kama Ruto alikuwa na pesa hata zaidi ya Ruto, kwa sababu alikuwa ana run hiyo nchi yao nzima. Sasa Herodi ako na pesa. Sasa ameona kwa sababu ako na pesa atumie kwa njia nyingine tofauti kwa kufanya wengine vibaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hata kule nyumbani mnaona kama uko na watoto wawili ama mko na baba yako, kama ulioleka kwa boma lenye ndugu wako wengi, unaona wale ambao wako na pesa wanaanzaga kuonyesha madharau kidogo. Kidogo akienda, hata mtoto akienda, wakipiga chapati, wanataka waringe, mtoto atembee na chapati kwa compound hivi, muone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonyesha madharau kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaona tu, hata akinunua kitu mpya lazima mtajua amenunua. Haleluya. So pesa, wakati mmoja ukipata mahali ambapo watu wako na pesa na huna, unakuwa na shida. Haleluya. So Kitu chochote kama shamba imekomaa wanasema ndio ite nani, kwa sababu hata kama wewe ni ndugu yake hawezi akakujali, wanajua hizo ndio kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. So Petro yeye alikuwa na hii tabia, Herode alikuwa na hii tabia.
Amen.
Alianza kuangamiza watumishi wa Mwenyezi Mungu, anachukua watumishi, anaenda anachinja. Kuna wakati Yohana alikuwa anahubiri Injili na binti yake akacheza vizuri, na wakachukua wakaenda wakachinja bila makosa yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So walitenda watu mambo makubwa mabaya zaidi kwa sababu ya pesa. Na mimi nakwambia ukipata pesa wacha kutumikia watu vibaya, tumikia watu vizuri. Haleluya. Hizo pesa zako saidia watu kufanya vitu vikubwa vikubwa.
Amen.
Saidia watu, saidia watu na usiwadharau. Jaribu tu kuwasaidia. Mahali yako vibaya unamsaidia, mahali yako vibaya unamsaidia. Usitumie pesa vibaya. So akamkamata Yohana akamwangamiza, akajaribu tena kukamata Petro ndugu yake. So alipokamata Petro akamweka gerezani, na Petro hakukuwa na hatia yoyote. Petro alikuwa na kanisa lake. Alipokamata Petro akamwingiza ndani ya gereza. Tumeambiwa kuwa vikosi vinne vya askari, wale watu ambao mnajua vikosi vinne hapa Migori hakuna, hapa ninadhani viko viwili. Unapoingia gerezani unapata cha kwanza na cha pili, unaifika gerezani. Na pale vilikuwa vinne na wameweka maaskari wanne wanne. Unapita ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hizo ni geti zote. So kuna kitu nataka utafakari hapo wakati tutakuwa tukiomba ama wakati utakuwa ukielewa ujumbe huu uone kitu hapo. Sasa zilikuwa ni vikosi vinne, ni kama ni kutoka hapa mpaka kwa Sunday school hiyo, ili ufikie mahali ambapo Petro alikuwa, kwa sababu zilikuwa ni geti kubwa kubwa na maaskari ndani. So wakaingia wakaweka Petro huko ndani na wakaweka vikosi. Baada ya kuingia pale wakamweka tena minyororo. Bwana Yesu asifiwe, ili asitoke.
Amen.
Na Petro akakaa kule ndani kwa sababu alikuwa nabii mkubwa zaidi. Biblia inasema Petro alipofika pale aliomba mpaka akachoka. Sasa imebaki tu kumweka kesho nje watu wamwangamize akiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati ambapo alikuwa anapanga Herodi kesho awekewe nje aangamizwe, watu wakiona, aibishwe mbele ya watu. Kwa sababu watu ambao wako na pesa wanaweza kuaibisha mali watu wako ili wakulipe. Haleluya. So alikuwa anataka mweke mbele ya watu, amwangamize, watu wafanye nini? Watu wafurahie. Lakini usiku ule kanisa lilitoka likachukua vitambaa likafunika mikoi, zikatoka watu wakatoka, wakina Foma, wakina mama Foma wa kitambo, watu wakaenda, wakina mama Eliza wakaenda wakaingia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kufanya maombi. Haleluya.
Amen.
Wakafanya maombi kwa ajili ya Gudima usiku wote. Wakafanya, watu wakaomba, watu wakaomba. Na ule usiku malaika ikasikia sauti ile, ikakimbia ikaenda mpaka gerezani. Ikapiga Petro ubavuni, minyororo ikaanguka, na wale maaskari wakajichanganya, na ikafungua milango zote minne na vile vikosi vyote alikuwa na Petro, na akatoka. Wakati ambapo Petro anatoka hapa anaona kama miujiza, anatoka mpaka nje, anaenda anajikuta ameenda mpaka sehemu ambapo watu walikuwa wanaomba, anabisha. Biblia inasema kuna kijakazi hapa anaitwa Roda. Roda anasikia mtu akibisha. Alipobisha akafungua. Alipoingia ndani, Roda akaingia akawaambia, msiendelee na maombi, Petro amekuja, maombi yenu yamefanya kazi. Sema amen. Asubuhi ya leo nataka nizungumze kuhusu maombi dakika chache, alafu tunaomba. Mpendwa, afadhali ukose kila kitu lakini usikose maombi. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ukose pesa, ukose nyumba nzuri, ukose kila kitu, lakini kitu usikose ni maombi. Haleluya. Ukikosa maombi unaonekana kama mtu ovyo kabisa, hauwezi ukawa na afya ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majaribu yoyote yanapokuja yanahitaji uwe na maombi.
Amen.
Bila maombi basi utakuwa umekwisha zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro wakati ambapo ameenda gerezani, kitu cha kwanza amewacha mali yake, ameacha mke wake, amewacha kila kitu, amebaki mwenyewe na manguo zake pamoja na Yesu. Na anasema yule ambaye nitamkimbilia, Geuka, wataki maombi kabisa. Anaomba tu akitoka kwa nyumba, na anaomba kama ameshabeba Biblia mikononi. Akitoka akifika pale kwa mlango ndiye anaomba, akipita njiani anaomba mambo mawili matatu, anakimbia anaenda kanisani, amechelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoka kazini umekaa vuguvugu, unakula ugali, unaenda unajisukuma kwa kitanda, hata hujui watu wanaomba aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima urudi katika maombi. Kuna watu wametenga hapa vipindi vya TV, mtu ametenga vipindi, ikifika saa 2 ya make sure amekula, anaangalia hiyo kipindi. Lakini ikifika saa ya kuenda kuomba, akimaliza unaona anaenda polepole, anaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi, mtu aombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunachukia maombi ni kama sumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna wengine wametenga hapa wasaa wao wa kufanya kamati kwa nyumba, mambo yao tu, lakini ikifika saa ya maombi unaona ametoka polepole, anaenda kufanya nini? Anaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuombe, tukae chini tuombe. Biblia inasema kesheni mkiomba, kwa sababu hamjui saa wala siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale watu ambao wanagongwa na magari, wengine wanapata ajali, wengine wanakufa accidentally.
Amen.
Hata hao mtoto wa miaka 12 unapata mara ameaga, mara alianza tu kuugua akaaga. Sasa maombi haijabagua mtu mkubwa wala mtoto. Kwa vijana walioko hapo, hata kusema mpaka ukuwe mzee ndio utaanza kuomba ndio uokoke. Okoka sasa hivi, anza kuomba sasa hivi, haujui saa wala wakati. Haleluya.
Amen.
Mwambie vijana wenu waombe, waache kufanya uzembe, ati wataokoka wakiwa wazee. Ataokoka siku gani? Na wakati umeshafika. Yesu akikuja kesho atamngojea aokoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Petro alikaa katika maombi, na maombi yakamtoa minyororo ambazo zilikuwa zimemshika, ikamweka viwango vingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie, mtu ambaye anaomba, hata kama utaenda mahali kukopa kitu utapatiwa, kwa sababu kuna maombi
Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu, karibuni katika nyumba ya Bwana. Na kabla wageni hawajakaa, wacha niwaweke kwa maombi na wakae, tukiendelea pamoja nao na tuamini. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, Jehova, kwa utatu wewe ni Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa asubuhi jinsi ulipotembeza wageni Baba, wameingia katika nyumba yako, tunasema ni asante. Jinsi wamekutambua Baba na waweka mikononi mwao, kwa sababu ninajua kwamba walipitia shida ya kupoteza mtoto wao, na walipoingia kanisa hili Baba, kanisa tunawakaribisha na tunaweka hao katika maombi. Baba wetu, utawalinda hadi jinsi tutakapoendelea nao kwa ibada hii. Mungu wetu utakuwa Mungu wao, na uwalinde hadi Baba kutamatisha, tunasema ni asante. Kanisa kwa ujumla wanawaombea. Baba wetu, nami naweka mikononi mwako nikijua watendee yaliyo mema, hata hadi watakapotoka utakuwa pamoja nao. Tunajua kwamba yote utatenda, ni kwa mpendo Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tulikuwa tunaendelea na nikimalizia, tulikuwa tunaangazia maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunasema maombi ni kitu powerful. Ukiwa na maombi uko na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na maombi, hata ukitembea mbele za watu, watu wanaona mtu anapita. Haleluya. Kwa sababu Yesu amekuumba huko katika maombi.
Yes.
Na ukitaka urejeste kitabu cha Mwenyezi Mungu lazima uwe katika mahusiano yake na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufikie majiwango na viwango vingine katika Mungu, lazima uwe katika maombi.
Amen.
Na maombi ndio yanafanya Mungu akutambue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakuona kila siku unaenda, asubuhi unaenda, jioni unaenda, saa 7 unaenda.
Amen.
Na ndio maana atakuweka viwango vingine tofauti. Haleluya. Sasa lazima tupende maombi.
Amen.
Wacha kupenda vitu vingine, penda maombi. Yesu atakuinua. Ikifika jioni, chukua familia yako, weka chini, anza kuomba. Ndio maanake watu wanakuja kwa pamoja, kwa ujumla ili wafanye maombi kushinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuomba usiku, watu wakienda kulala kifamilia, huwa inavunja mipango mingi za kimapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maanake inapata familia ambazo zinaomba usiku na zinaenda zinalala, mapato yao inakuwa ni juu zaidi.
Amen.
Mama akiamka asubuhi, hata kama hajapata kitu, Yesu analeta. Kama mzee ameamka asubuhi hajapata kitu, Yesu analeta, kwa sababu maombi yenu yako katika ngazi tofauti. Haleluya. Wacha kutoka kule, umetoka kazini, unaenda kujilalisha, unajisukuma kama gunia ndani ya malazi. Anza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija kanisani omba, chukua familia yako, ombeni, ombeni mkikesha, kwa sababu hatujui saa wala wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu ambao wako hapo wananisikiza, hospitalini ukienda, jinsi unavyoenda unazidi kwenda. Kama ulikuwa na malaria, jinsi unavyorudi kwa doza ndio unazidi kupona zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapo wako na magonjwa tofauti tofauti, na jinsi unavyoenda kwa Mwenyezi Mungu kila siku, magonjwa yako yanapata kupungua pole pole mpaka siku yanapoisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mmoja uhitaji mtu yeyote, pastor, uhitaji chochote, unahitaji maombi yako mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati mtu mmoja alienda kwa Yesu akamwambia, Yesu, nimekuwa kipofu kwa miaka fulani. Yesu akampaka matope, akamwambia angalia. Hakumgusa na mikono, alimwambia hata wewe angalia. Kuna mwingine tena alimwambia nenda ukajioshe katika maji fulani, kwa mto wa Siloamu ili ukapone. Alijua kuna kitu unaweza jichukua, unachukua action mwenyewe, unaenda unajifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba, wacha mchezo, wachana vipindi za TV, hazitapotezea muda.
Amen.
Kama umeweka vipindi za TV dakika 30, chukua dakika lisali moja kwa maombi. Wacha kuacha maombi, TV unaweka mbele. Wacha kuacha maombi, mambo mengine unaweka mbele. Wachana na hizo, hazitakusaidia. Anza kufanya maombi. Uko na magonjwa tofauti yanahitaji maombi ili kutoka katika hiyo situation. Peter alifika mahali ambapo hawezi sasa. Wachawi wamemzingira, wamemwekea muhuri, wakasema kesho tunaenda kumuua. Na Herode akasema huyu tutammaliza mara moja. Na wakati ambapo Peter alienda kwa magoti na kanisa likaomba kwa ajili yake, Petro alitoka gerezani na minyororo zikaanguka. Ni nini ambacho kinakusumbua asubuhi ya leo ambacho kimekataa kutoka? Kinahitaji maombi. Wamama, maombi yalienda wapi? Mlikuwa mnawahi kanisani, wengine walikuwa wanafanya maombi ya Thursday, wengine wangeenda hata kwa nyumba ya mtu wakeshe mpaka asubuhi na maneno yalikuwa sawa sawa. Siku hizi maombi yaliwapotea, vitu Ndio vimeingia ndani mwenu, mnatembea kama watu ambao si wa Kristo tena. Nataka asubuhi ya leo unaposimama kwa miguu zako uambie Yesu aurudishe mahusiano yake pamoja na wewe katika maombi, ili upate kunawiri na kuchipuka tena. Hiyo maisha inayokusumbua inahitaji maombi. Kuna vitu vingine vinakujanga tu vinahitaji urudi katika maombi na wewe hujui, vinaenda mpaka vinakulemea, unaanza kukaa chini mpaka unaanza kulemewa, mpaka wengine wanapoteza maisha yao, lakini hujuangi ni maombi ndio yanatakikana. Asubuhi ya leo ambia hizo vitu ambazo zinakulemea zikuachilie na uanze kuingia katika maombi, uanze kuita familia mkiomba pamoja, na Yesu atakukomboa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu zako, tumwambie Yesu aturudishe katika mahusiano yetu katika maombi. Kama ulipoteza maombi yako, mwambie Yesu, nahitaji uniweke katika maombi kuanzia leo. Nahitaji unipe maombi. Wengine wanaomba dakika 2 wanalala. Mwingine anaanza kuomba kama amejifunika blanketi. Unaomba ndani ya blanketi unajikuta umeenda hivyo. Ambie Yesu, nakataa hizo roho za kuomba dakika 2 zinanifanya sikui mtu tena. Nahitaji neema zako. Wengine wanaanza tu maombi kidogo, anakaa kwa kiti, anajikuta ni saa 6 ya usiku, maombi yameenda, mapepo yameingia. Ambia Yesu, niko hapa, nakuhitaji Yesu, nisaidie sehemu yangu ya maombi. Mimi siwezi bila wewe, nakuhitaji tena Yesu, nakuhitaji Yesu. Zungumza na yeye, mwambie nirejeshe mahusiano yangu na wewe na maombi. Uliacha maombi kwa nini? Kwa nini uliacha maombi? Leo tangu uache maombi, majaribu yanakuingilia tu, magonjwa yanakuwa mengi, maafa yamekuwa ni mengi. Ambia Yesu, narudi katika sehemu yangu ya maombi. Bila wewe Yesu siwezi, Achilia minyororo zikaanguka, malaika akamhudumia. Hey, yarabababosha. Hey, mwambie naachilia kila minyororo ambazo zinaweza tufunga. Rekabaganda rababosanda rababorea. Achilia, achilia kila maisha ya madharau. Watu wanakudharau kwa sababu ya hiyo maisha. Achilia. Maombi yanaleta amani. Maombi yanaleta amani ndani ya boma. Maombi yanaleta ufadhili. Maombi yanaizidisha uchumi. Ambia Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Rerebebosharababoria. Rekapaperia de bando zelianda ferie. Reketere de bendaza. Yesu, Yesu, ni wewe tu. Wewe Yesu, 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 Yesu. Asubuhi ya leo Yesu anazungumza na sisi hapa. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa, utaguza sehemu ambayo unasikia yendi sawa sawa. Yesu anataka afanye operation napoomba asubuhi ya leo. Baba wetu, katika jina lako Yesu Kristo, Baba, tumezungumza juu ya Petro, na Petro anashikwa anaenda gerezani na wanamkatia hukumu ya kifo baada ya kesho. Petro anakaa gerezani, anaomba mpaka anachoka, anaona ni vyema alale. Kanisa linaomba kwa ajili yake. Na Petro anapokuwa pale usiku, unajibu maombi yake usiku ule ule, unatuma malaika inampiga ubavuni, minyororo inaanguka, milango zote za vyuma zinafunguka, maaskari wanachanganyikiwa na Petro anatoka ndani ya gereza kwa sababu ya maombi. Asubuhi ya leo tumejifundisha juu ya maombi. Mkristo akiwa na maombi ni silaha nzuri katika maisha, inampeleka viwango vingine. Kuna mtu amekuja hapa, baba, maombi ilimpotea. Pepo alichukua maombi akamwacha akiwa mikebe, akamtupatupa. Baba, ninarejesha maombi katika jina la Yesu. Hayo maombi yanapoingia ndani ya huo mwili, chochote ambacho sicho chake kianze kuhama katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa ya ulcer, diabetes, iwe ni magonjwa ya presha na makansa, katika jina lake Yesu Kristo nabomoa. Kuanzia sasa tunapokumbuka kutoka kwa minyororo na kuanguka chini na malaika kuingia ndani ya jela, tunaingiza malaika ndani ya mwili ya huyo mama, huyo mzee, huyo kijana. Magonjwa yoyote ambayo yanaweza patikana sasa yafunguke na yaanguke chini katika jina la Yesu. Yaanze kuanguka sasa katika jina la Yesu. Come out in the mighty name of Jesus. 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 Magonjwa ya allergy. Come out in the mighty name of Jesus. Magonjwa ya allergy. Come out in the mighty name of Jesus. Magonjwa ya tumbo. Come out in the mighty name of Jesus. Magonjwa ya miguu. Come out in the mighty name of Jesus. Magonjwa ya mikono. Come out. Kuanzia leo kila mmoja afunguliwe. Kila mmoja afunguliwe. Sehemu ya uchumi wake, sehemu ya kazi yake. Wale ambao wako hapo watoto wao wako nje na kuna mapepo yanawafuata, ninaomba haya maombi yaende mpaka kule katika jina la Yesu, ikabomoe kila misingi zote. In Jesus mighty name. Yesu tenda maajabu. Tunapoendelea na ibada zetu, Yesu nakualika kwa kila mmoja ukatuonekanie.
Kupitia katika upendo wako Yesu Kristo, mimi naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Kumanga kwa neno lako nzuri. Mungu akubariki. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwa jumla, Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sijakaribisha wageni, ningelipenda Sidi atupe utaratibu vile tutakuwa, alafu tukaribishe wageni.
Amen. One, two. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu mara nyingine tena kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita mbele zetu. Siku ya leo mnaona miongoni mwetu tuko na wageni ambao wametutembelea kwa ajili ya Sunday School yetu. Tuko na kiongozi wetu wa Migori East Sunday School Superintendent ako mahali hapa. Program tutawaruhusu pia watakuja hapa ndani within 15 minutes kwa ajili ya talent, ili tupatie media wetu nafasi a capture kila kitu kanisa pamoja na Sunday schools wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mabadiliko, kila kitu iko sawa. Wakati itafika watakuja mahali hapa. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo praise and worship team, wimbo moja, wageni watusalimia. Ama kuna mgeni?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame tunapoenda kukaribisha wageni.
Yes. Amen. E.
All visitors, karibu sana, tunawakaribisha. Tuko live media, YouTube, kila mtandao yote. Sasa hivi ukigoogle utapata Taraga PAG iko live. Wale ambao wako FB, karibuni sana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Washirika pamoja na viongozi ambao tumepatana katika kanisa letu la Taraga, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nasema ni asante. Mungu ametupa uhai. Baba amekuwa mwema, ameturehemu wiki mzima, tumetembea kwa pamoja, tumefika katika ibada ya siku ya leo katika kanisa letu la Taraga. Yesu asifiwe. Kwanza mimi kwa majina najulikana kama Francis, wasionijua, ambaye ni deacon wa Milimani. Lakini mimi kwa siku ya leo nashukuru maana niko deacon katika kanisa letu la Taraga. Sema amen. Maana ni Mungu ndiye aliyepanga. Sema amen. Kwanza nashukuru kanisa letu la Taraga na jamii yote waliokimbia na kuja kutufariji. Sema amen. Maana ulikuwa wakati mgumu sana, tuliyoyapitia ni mazito, lakini nasema ya kwamba Mungu akaweze kuwabariki washirika wa Taraga pamoja na viongozi wa Taraga. Bwana Yesu asifiwe. Maana moyo ulioko ndani mwanyu ama ndani mwako wewe uliyeusikia wito na ukakimbia kuja kunisaidia msiba, si moyo ulioko ndani ya mwito wa mtu mwingine. Sema amen. Yangekuwa makanisa mengine ama madhehebu mengine, huenda tungewakosa. Yesu asifiwe. Lakini neema ya Bwana iliyoingia ndani mwenu na mkatutendea mlioyatenda, nasema mbarikiwe. Sema amen. Pale nyumbani tunasema ni asante, maana mlitutendea mambo mazito, mambo mazuri, na mkafanya boma letu likawa boma likaonekana. Yesu asifiwe. Si wengi wanaoweza kutenda yale mliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba nimshukuru dada Ann Endende, maana amejaribu kunisaidia kwa vitu kadhaa. Sema amen. Ningemshukuru kama jirani yangu na ningemshukuru kama rafiki yangu. Sema amen. Lakini wacha amani ya Mungu izidi kuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe.
Ubali mulembe wosi, mulembe kandi. Ibugana kujomola mucheriza mulembe wosi, mulembe kandi, mulembe lidiku lya kalunu. Nzomina Yawe Nyasaye wakuyanza ndakuduka lidiku lya kalunu mwili kaloga nembera na kile kitu kile sibwali bunyali bwa dawe. Vandu va Taraga mukole kuluma mukola madiku gosi.
Mwakoli kindu kilahi, kindu kila chali kindu chukwegosa nabuza bandu bataraga mwakola bulahi. Wakumuchaya yakumuchaya nindi mwene idara muchali kuda chamukoli mukoli bulahi mwendelee kukola jo. Nze de ndegosa ndanyola ripoti ndaberera ndamala mang'ana mingi ndamanya nembola Nyasaye ambere zimbabasi. Ula yali mwana wakwamanya kuza akali nabo bulahi. Chambola bandu ba Nyasaye mbike umwana mukana unu mwana muyayi unu mwisala na bana bao bachiga nakunye kuchigaho mukubike mwisala. Kumenya mingi mba wamboleku Nyasaye amugasi. Simwalimana bananga ndi nesikati joza madalano mugasi.
Pastor na viongozi wa center na msalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Shemasi pamoja na kanisa kwa jumla, na msalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Asante. Mimi mwanzo nitajitambulisha kwa majina. Kwa majina naitwa Zakaria Ozengo Madarano. Huyu ndio mama yangu, baba amebaki nyumbani. Ule ndugu yangu mdogo, huyu ni mke wangu, huyu ni kijana wangu wa nne. Watatu wamebaki nje kwenye walitoka, ndiposa chenye kilifanya ikatoanisha hivyo ni ile jambo lilipata. Mimi kufika kwa hii kanisa si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa na sababu ndiposa niweze kufika siku ya leo mpaka kwa hili kanisa, kwa sababu kama ingekuwa ni mpango zangu labda haingekuwa venye ilikuwa hivyo, lakini ni kwa mpango za Mungu ndio ilibidi ikawa hivyo. Mimi nisipo, kwa vile sitaongea mengi, ningalipenda tu kuwashukuru sana watu wa kanisa hili. Nawashukuru zaidi kwa sababu ile jambo lenye mlinifanyia ilikuwa jambo la muhimu, kwa sababu ni wachache sasa wananijua hapa, wengi hawanijui, hata mimi wengi siwajui.
Nitarudia kwa sababu nilisema wakati tulikuwa tunazika mtoto, nilisema hivyo hivyo. Mlipata tu habari kupitia kwa simu. Hakuna mwenye aliongea na nyinyi kwa mdomo kwa mdomo ama kwa njia nyingine, lakini kwa simu peke yake. Lakini ile venye mlikuja ni kama kulikuwa na mpango ya kwamba inafaa mje hivyo. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu mlikuja venye mlikuja. Nashukuru sana. Mlifanya jambo la muhimu. Na naomba tu watu wa kanisa hili pamoja na majirani na wale wa mlimani wote na wote wale wenye siwezi taja, Mungu awasaidie mzidi kuwa na hiyo moyo ya nguvu, ambapo ya kwamba mkipata jambo lenye linafaa usaidizi mnajitokeza, si kwa kulazimishwa, si kwa kuvurutwa, wala si kwa kushurutishwa. Mnakuwa na upendo huo, na upendo huo ndipo Mungu anaupenda na anataka hivyo hivyo tuwe hivyo. Hata mimi kama vile siwajui hivi na nyinyi hamnijui hivi, ni kwa upendo wa Mungu tu ndio ulifanya mkatenda yale ambayo mlitenda. Na Mungu awasaidie sana na azidi kuwapea nguvu. Sidhani kama nitaongea mengi, ila tu naweza sema napoendelea kuishi dunia hii, wakati nitakuwa niko upande huu, naomba Mungu anisaidie, aniondolee hii. Ni uzembe tu, si ati mimi siingiangi kanisani. Ni uzembe tu niliingia. Nilikuwa nashiriki kanisa la Ruiru kule tunakaa, Ruiru PAG. Lakini uzembe ikaniingia nikaacha kuingia kanisani. Ndiposa nimeshutumiwa mara mingi. Wengine wakaniomba nirudi kanisani, lakini ni uzembe tu inanifanya nisiingie kanisani. Lakini naomba Mungu aniondolee uzembe hii. Akiniondolea, wakati nitakuwa ninatembea huku, nitakuwa nashiriki na nyinyi. Asanteni. Si Mungu awabariki sana. Asante, wacha nikaribishe mke wangu.
Mchungaji, shangazi na washiriki wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa saa na dakika hii. Hakika wapendwa, watu wa Taraga nawashukuru sana. Sijui niwape nini, acha Mungu mwenyewe awalipe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza, mtu wa kwanza namshukuru shemeji yangu mdogo, Mungu ampe nguvu na Mungu amzidishie. Alikimbia, alikimbia hadi dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Hata mimi mwenyewe niko hapa, chenye nawaomba watu wa Taraga kwa maombi yenu, napoenda kulala tu kidogo tu nikumbuke kwa maombi. Kitu moja iko ndani yangu hakijatoka, najaribu kukiondoa, kimekataa na kimekataa, kimekoma ndani ya moyo wangu. Naomba tafadhali, unapoenda kulala jaribu kuniombea, machozi hayaishi ndani ya macho yangu. Hakika mlifanya kazi nzuri, mlinifunika, wala ufunika siaonyo maifunika siaonyo kutoka kumurwe mpaka kubilenje ndaparanga ndisikasekenyi, lakini nashukuru Mungu watu wa Taraga walinifunika. Pia namshukuru jirani yangu Mama Cynthia, mama wa moyo, alijitolea akasema hatuachi, liwe liwalo, limeshamwagika hata zoa maziwa yamemwagika, wacha tufanye vyenye tutafanya, kama ni strungi tukunywe strungi. Namshukuru sana huyo dada, Mungu amzidishe na ampe nguvu. Hata nasi tunapotoka hapa tukisafiri, tunasafiri tunaenda tena turudi, tutoke kwa maombi, tukifika huko tuingie kanisa huko, tulale siku mbili tatu, turudi hapa nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, Mungu akuzidishie na akupe nguvu. Asante kwa yale ulifanya kwangu. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Florence Onzengo, mimi ndio mke wa Zakaria. Watu wengi hawamjui, wanajuanga tu Mama Triza. Mama Triza anajulikana sana, lakini mume wangu mwenyewe hajulikani, hata majirani wengi hawamjui. Bwana asifiwe. Ni hayo tu.
Mungu awabariki.
Asante mchungaji, karibu kwa maombi kwa wageni wetu. Mpinduke pande hii wote, hata shemasi mkuje, kwa sababu ni jamii moja, mweke kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu na dada na familia kwa ujumla, madhabahu haya nataka niwaombee. Neno linasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, haya ni madhabahu nataka nikuambie. Ufurahi unapoambiwa na watu nenda kwa Bwana wa kanisa. Ufurahi. Kwa sababu hii furaha inakuja wakati unaona umati kama huu ukiwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwe na furaha ya kukimbia katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Huyu ni mwanadamu anazungumza, aliyekuwa kama wewe. Aliposhawishiwa na wamama na wazee, akasema kwa kutoa shuhuda, nilifurahi nilipoambiwa twende kwa nyumba ya Bwana. Enda kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo hii, si mnajua vile tuko korore kihali, lakini nangobone uzie mganisi na wewe vile vile uende kanisa. Hawa kila saa tunazunguka, iwe ni maharambe, iwe ni nini, tuko na huyu mama mzee, unaona huyu pamoja na huyu kijana yake. Na nyinyi pia nataka nione mkifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakuaga na vyama? Unaweza enda kwa chama cha wenyewe udhanie utakaa tu mastarehe halafu watakusaidia. Sipako tuzizi sei. Tafadhali nyumba ya Bwana lazima iwe namba 1. Na ni msiri kugamba wala yaga, hiyo ni shauri yenu. Kwa sababu neema huja mara si mara mbili. Zaburi namba 125 Biblia inasema neno lao lisema, ili niwaombee. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wala wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila hali dada, mtumainie Bwana. Wewe ulipewa ukawa mlezi, wakati ameenda amebaki kuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee kulia. Umesikia? Si unataka nikuombee hiyo machozi ishe? Usilie. Yule ameenda ameenda, na ukilia ni kama unamleta karibu. Na wewe Bwana akusale mwana. Wacha ende vile alivyo enda. Bakera sigabeza ndio.
No weza ama mama kukandi galingi na inakuwa ngumu kuingoa tena kuitoa. So nakwambia tu kama mchungaji, acha. Mungu alikuwa wa neema hata kutoka kule na kuja. Kama angekuwa ni mbaya waro lile muda uganda wale bakugundue. Ku Yesu yako kola, shukuru huyo Yesu. Inua tu mikono yako juu yao. Katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba wa milele, hakuna mwingine. Kwa madhabahu haya nimesimama kuombea dada na ndugu huyu ambaye Bwana uliweza kumpoteza mtoto wao waliompenda. Baba, ninaomba ukazidi kuwapanguza machozi, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Jambo lolote ambalo linaweza kuja kinyume na wao, katika jina la Yesu nakataa, ikapate kushindwa. Mambo ya machozi tunakataa, tunasimamisha sasa.
Jesus. Jesus.
Hayana uwezo, hayana mamlaka.
Yes.
Katika jina la Yesu yakapate kushindwa.
Shindwa.
Mundu mkuru wenu leta maliga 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 galoriga areto budamanu musubira hiyo, musubira hiyo, musubira hiyo.
Jesus. Yeah. Yeah.
Baba, ninawachovya ndani ya damu ya Yesu iliyo takatifu, uwatakaso waoshe.
Yes. Yes.
Uliwapa ukachukua. Wacha Baba wabaki na amani yako, kwa sababu ni Bwana.
Yes.
Kikubwa Baba mtoto ninamuombea. Naomba Bwana ile roho nzito ya kuingia kanisani ambaye nimesababisha anafikia tu kanisa, Jehova upate kuondoa. Yesu ondoa. Baba, ninamchoma ndani ya damu ya Yesu, umtakase, umwoshe, umpe moyo wa kukukimbilia wewe, ili aweze kubarikiwa kutoka na kuingia. Familia kwa ujumla, jamii kwa ujumla, mikononi mwako. Wanapotoka kwa haya madhabahu wabarikiwe. Kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Thank you.
Sawa basi.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mgeni yeyote ambaye anaweza kusema amefungiwa nje? Kuna mgeni? Bwana Yesu asifiwe. La sio hivyo, karibu mtumishi wa Mungu ambaye ni Sidi, tuone vile tutaendelea kutoka hapo.
Overseer wetu, mgeni wetu, pamoja na kanisa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji wa hapa. Mimi nimesimama tu kuambia kanisa langu nimepata matanga. Mama mwenye anajulikana kama Tebu Raboge ni shemeji yangu. Tulimpeleka last week Yombo, lakini ilifika Tuesday akaaga. Hata wakati nilikuwa natoka huko niliona overseer wangu. Sikuogopa, nilisema overseer, nimepata matanga. Akasema unasema nini? Tena nikarudia, sikuogopa kwa barabara, nikashauti kabisa kwa nguvu. Kwa hivyo naomba tu maombi pale nyumbani. Sisi tu ndio tuko pale, hakuna mtu, ni huzuni tu, lakini maombi tu. Ninaomba mniweke kwa maombi, ni hayo na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sidi, naweza acha ushuhuda na itakuwa makosa sababu sawa sawa. Amen. Endelea Sidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda utakuja, wacha tumalizane na kipindi ambacho kiko mbele yetu pia, ili to save time. Ushuhuda tutatoa kwa ujumla, tutapoteza muda. Sunday school, najua mko ready, nafasi ni yenu.